بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, kama ilivyo tuliahidi kuwa baada dhuhri biidhnillah taala darasa zote za mwezi wa Ramadhani itakuwa ni silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hizi darasa zaendelea hata nje ya mwezi wa Ramadhani, kwa ni mwendelezo wa zile darasa ambazo tayari tulikuwa tumeanza, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani itakuwa ni kila siku. Tulimalizia katika kikao cha mwisho tulichokaa, ambapo tuendelea kuzungumzia familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatujafikia katika kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake, kwa bado tuzungumzia familia yake, na haswa tulifikia kumzungumzia babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib. Tukaeleza kuwa katika maisha ya Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna matukio muhimu makubwa mawili yalitokea. La kwanza ambalo tulizungumzia katika kikao kilichopita ni tukio la kuchimba kisima cha Zamzam baada ya kuwa kilikuwa kimefichika. Hilo tukio tukalieleza tukamalizana nalo. Na tukio la pili ambalo leo biidhnillah taala tutalizungumzia hadithul fil, ni kisa maarufu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika kitabu chake, bali akateremsha sura nzima inayojulikana kama Suratul Fil. Akaeleza kwa kifupi ili tukio la jeshi lililokuja kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba, wakiwemo katika jeshi hilo ndovu. Hadithul Fil hadithun adhim. Tukio hili la ndovu linajulikana kama tukio la ndovu ni tukio kubwa mno. Lam yahduth mithluhu fi tarikh al-arab, hakujawahi kutokea mfano wa tukio hili katika tarikhi ya Waarabu. Wakana dalilan ala dhuhuri hadithin akbar, bali ilikuwa ni kama utangulizi wa kuwa kuna jambo kubwa zaidi litakalotokea mbele yake, nalo ni tukio la kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tukio hili ni dalili ala anna Allah ta'ala yuridu bil arabi khairan, alikuwa awatakia Waarabu Quraish khairi kwa kutumiliza mtume wake mbora kati ya wao. Na hii al-Kaaba kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kudhihirisha kwa kupitia tukio hili kuwa ni nyumba adhimu iliyotukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكان من خبر هذا الحادث أن أبرهة الأشرم عامل النجاشي على اليمن بنى بصنعاء كنيسة عظيمة. Habari yake ili tukio ni kuwa bwana mmoja ajulikana kama Abraha al-Ashram, ambaye alikuwa amewekwa kama kiongozi kule Yaman, lakini chini ya mfalme An-Najashi wa Ethiopia, Habasha. Na tukitaja An-Najashi isiende akili kuwa huyu ndiye yule Najashi ambaye masahaba walifanya hijra wakaenda kwake. La, Najashi ni jina la mfalme anayetawala Habasha. Kwa huyo alikuwa wakati ule ndiyo yuko kama mtawala wa Habasha, na Yaman ikawa iko chini yake, sababu walikuwa na utawala mkubwa, wakatawala mpaka Yaman. Abraha alijenga kanisa kubwa sana Sanaa, ambao ndio mji mkuu wa Yaman. Lam yura mithluha fi zamaniha bi shay'in min al-ardh, hapakuwa na mfano wa kanisa kama hili wakati huo katika hii ardhi. Ili kanisa kaliita Al-Qullais jina lake. Thumma kataba ila Najashi, baada ya kulijenga akaandika barua kwa mfalme Najashi. Yeye ni kama amiri wake, akamwandikia barua mfalme wake. Katika barua ile akamwambia, inni qad banaytu laka ayuha almaliku kanisatan lam yubna mithluha limalikin kana qablak walastu bimuntahin hatta asrifa ilayha hajj alarab. Amwambia mfalme wake, nimekujengea kanisa ewe mfalme, hajawahi mfalme yoyote kujengewa mfano wake, na mimi simalizi au sitokuwa na hisabu mmemaliza ili kanisa habari yake na ujenzi wake mpaka nihakikishe ile hija Waarabu wanaokwenda kule kwenye Al-Kaaba Makka nitaigeuza niwalete watu wapi? Kwenye hili kanisa Sanaa, Yaman. Watu wote watakuja kuhiji hapa badala ya kule Makka. Falamma tahaddatha al-Arabu bikitabi Abraha dhalika ila an-Najashi, Waarabu ilipoenea baina yao habari ya ile barua iliyoandikwa na Abraha kwa Najashi, sami'a rajulun min Kinanata fa'azza alayhi al-amru, bwana mmoja Mwarabu kule wa kabila la Kinana yuko Yaman, akasikia hizo habari. Huyu bwana hilo jambo likawa nzito sana kwake yeye, kamtia dhiki. Na huyu alikuwa ni katika wale Waarabu wakiipenda sana Al-Kaaba, wakiipenda sana Al-Kaaba iliyoko wapi? Makka. Na hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelijalia katika nyoyo za watu. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, nyoyo za wale waumini huipenda ile nyumba kwa dua ya nani? Ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. So Ibrahim amemwomba Allah akasema faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watu hulaumu, usicheke, lakini mbona nyinyi mwaipenda sana Saudia? Kwa sababu ya hii dua ya Ibrahim tufanyeje sasa? Kama wewe uipendi basi haumo katika hii dua. Si kule ndio iliko Maka na Madina, kule ndio iko Maka. Na Ibrahim ameomba faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, akaomba watu waipende ile nyumba. Hasa kama wewe huipendi shauri yako, sisi tuipenda kwa sababu ya ile nyumba na dua ya Ibrahim ntupata. Sasa kama wewe huipendi, maana yake wewe umekosa, umekula huu. Usilazimishe watu wachukie mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amepatukuza, yatosheleza hiyo.
Kwa huyu bwana kusikia hizo habari, na wao Waarabu walikuwa wakiona hii nyumba hakuna mfano wake, yani al-Kaaba, so imejengwa na Ibrahim alayhi salam na Ismail. Fakharaja hatta ata al-kanisa, Mwarabu akakasirika, akaja mpaka kwenye lile kanisa usiku. Fadakhalaha laylan, kisha akaingia usiku, hakuna mtu pale. Falatakha qiblataha bil'adhrati, kisha akaenda akafanya haja yake pale ndani. Kwa ufupi akabwaga kinyesi kizito mle ndani kule, parakiza parakiza kila mahali pale, pakanuka kweli kweli, kusudi kwa hasira. Juzi nisikia jamaa wa fitna za maandamano wasema wakituzuia tutachuchumaa sasa hivi hapo hapo sote tuanze kubwaga kinyesi hapo kama watu 100,000 hivi, Nairobi itatembeleka kweli? Kweli haitembeleki. Nyinyi tena na hasira afu mbwage vinyesi kila mahali, si kazi hiyo. Sasa huyu akaenda ndani ya lile kanisa, ule bwana asema ataka Waarabu wote waje hiji pale. Ambia ngoja, Sanaani maghrum ana hasira, akaingia msikitini pale kanisa lile, akaenda kwenye kibla chake pale, akabwaga mzigo, akalichafua lile kanisa. Kisa na maana huyu aipiga vita nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajatosheka, akaona bado mimi sijaichafua vizuri nyumba ili kanisa, mimi sijalichafua vizuri. Wajamaa jiyafan faalqaha fiha, akaenda akatafuta mizoga intupwa ya wanyama waliokufa wale, akaikusanya akaja akaitupilia ndani pale mbali. Jamaa wakija asubuhi, kanisa lanuka kweli kweli, harufu mbaya ya mizoga na kinyesi. Faghadiba inda dhalika Abrahatu. Abraha, angalia, hii ndio ikawa sababu akakasirika sana kwa hiki kitendo. Wahalafa, kisha akaapa, la yasiranna ila albayti hatta yahdimahu, sema wallahi mimi natoka Sanaa na jeshi nenda kuivunja al-Kaaba kwa ajili ya hiki kitendo, nenda kuivunja al-Kaaba. Thumma sara bijaishin adhim, katoka na jeshi kubwa kubwa sana. Wa kharaja bi tis'ati fiyalatin au 13 filan, kisha akatoka na ndovu 9 mpaka 13. Wakhtara li nafsihi filan min akbar alfiyala, kisha yeye akajichagulia ndovu. Wale ndovu walikuwa wamewazoesha kwenda vitani, akamchagua yule mkubwa, yeye ndio akawa juu yake. Wakana ismuhu Mahmudan, yule ndovu ana jina aitwa Mahmud. Wasami'at bidhalika al-arab, Waarabu wakapata habari, bwana ankasirika, amekusanya jeshi aenda kuivunja al-Kaaba. Fanazala alayhim al-khabar kas-sa'iqa wa a'dhamuhu, hizi habari zikawapiga kama radi. Vipi huyo tumwacha yuenda kuvunja nyumba ile ambao tuitukuza miaka yote? Warau jihadahu haqqan alayhim, wale Waarabu wakasema huyu kumpiga vita ni haki juu yetu, ni wajibu tumpige vita. Waliposikia kuwa sasa amefikia hali yuridu an yahdima al-Kaaba bait Allah al-haram, hata kuivunja al-Kaaba huyo. Fakharaja ilayhi rajulun wa kana min ashrafi ahli al-Yaman, bwana mmoja akatoka ili kumfanyia upinzani miongoni mwa watu watukufu wa Yaman, waheshimiwa, na katika wafalme wa Yaman, yuqalu lahu Dhu Nafar. Na huwa na kisa muhimu sana kitakuja huko mbele. Mfalme Dhu Nafar fadaa qaumahu waman ajabahu min sa'iri al-arab ila harbi Abraha. Huyu akawaambia jamaa zake mwanzo, tutokeni twende tukamzuie huyu, tukampige vita. Na wengineo katika makabila mbalimbali ya Waarabu waliokubaliana yeye wakaungana wakaunda jeshi Yaman, wakaunda jeshi ili kumpiga vita asiweze kwenda kuivunja al-Kaaba.
Thumma arada lahu faqatalahu, akaja kwa Abraha wakapigana vita vikasimama wakiwa bado wako Yaman. Fahuzima dhu nafarin wa ashabuhu, lakini kwa kuwa jeshi la Abraha lilikuwa kubwa mno, huyu bwana alishindwa katika vile vita. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, akashindwa katika vile vita. Kisha akachukuliwa Dhu Nafar akapelekwa akiwa ni matekwa mbele ya mfalme au mbele ya Abraha. Falamma arada Abraha qatlahu qala lahu Dhu Nafar, alipotaka kumuua Abraha, alipotaka kumuua huyu bwana akamwambia, ayuha almalik la taqtulni fa innahu asa an yakuna baqa'i ma'aka khayran laka min qatli, usiniue, huenda kubakia kwangu na wewe ni bora kuliko mimi kuniua, niwache tu nitakuwa na wewe. Fatarakahu min alqatl wa habasahu indahu fi withaq, akamwacha lakini akamfunga, akawa ile safari yake ya kuelekea Makka yuko na yeye, ampeleka kama mtumwa. Thumma madha Abraha ala wajhihi dhalika yuridu ma kharaja lahu, Abraha akaanza kuendelea na safari yake, kile alichokusudia lazima akitekeleze, aenda kuivunja al-Kaaba. Hatta idha kana bi ardi Khath'am arada lahu Nufail ibn Habib al-Khath'ami. Alipofika ardhi ya Khath'am akatokea huyu bwana Nufail ibn Habib akiwa na makabila mawili ya sehemu ile ya Khath'am, Shahran wa Nahish au Nahis, wakatoka ili kumpiga vita Abraha. Faqatalahu fahazamahu Abraha, wakajaribu kumpiga vita lakini jeshi hawakuliweza, wakashindwa pia wao. Pia Nufail akachukuliwa kama mtumwa, na yeye alikuwa ni kiongozi wa makabila yao. Alipotaka kumuua yeye pia akatoa sababu, ayuha almaliku la taqtulni fa inni daliluka bi ardi alarab, usiniue mimi, mimi nitakuelekeza njia, nitakuelekeza huko uendako, maana hakujui njia, mimi naijua njia, nitakuelekeza. Akamchukua akamfunga, kisha akaona yuwafaa katika kazi yake, basi twende, akamwachilia twende awe katika jeshi lake, ampeleke. Na wale waliokuwa na yeye pia wakaungana na jeshi lake, wakaelekea Makka. حتى إذا مر بالطائف خرج إليه مسعود بن معتب الثقفي في رجال من ثقيف. Alipofika Taif, wapitia Taif sasa, akatoka Mas'ud ibn Mu'attib al-Thaqafi akiwa na wenzake watu wa Thaqif. Faqalu lahu ayuha al-malik inma nahnu abiduka sami'una laka muti'un. Alipoona lile jeshi, sisi kwako kama watumwa bwana, tukusikiliza tukutii, wasemaje? Laysa indana laka khilaf, hatuna matatizo na wewe kabisa, haina haja ya vita wala nini. Walaysa baituna hadha albayt alladhi turidu ya'nuna allat, na sisi kweli tuna nyumba yetu hapa tufanye ibada, ambao walikuwa wakimwabudu Allat, yule afara'aytumul Lata wal Uzza, watu wa Thaqif walikuwa wakimwabudu Lat. Waambia hii sio ile unaotaka wewe, unaotaka yuko huko Makka, hii yetu hata watu hawaji, sisi tu, yani sanamu nao wanaliabudu. Qala inma turidu albayt alladhi bimakkah, wewe unayokusudia nyumba iko wapi? Makka, al-Kaaba. Wa nahnu nab'athu ma'aka man yadulluka alayhi, na sisi tutakupa watu watakuongoza, watakuelekeza mpaka huko kwenye al-Kaaba. Taka watu ndio nao watakuelekeza. Fatajawaza anhum, kwa kuwa wamekubali hivyo akawasamehe, kapita. Fab'athu ma'ahu rajulan huwa Abu Righal yadulluhu ala at-tariqi ila Makkah, wakampa mtu ajulikana kama Abu Righal aende awapeleke Makkah. Fakharaja Abrahatu wa ma'ahu ad-dalil, Hatta anzalahu al-Mughammas, katoka Abraha akiwa ongozwa na huyu bwana mpaka akafikia sehemu inaitwa al-Mughammas ambayo iko karibu na Makka. وهناك أمر أبرهة أصحابه بالغارة على نعم الناس. Abraha alipofika hii sehemu akatulia pale, kisha mwanzo akaamrisha jeshi lake, nendeni kila mtakayemuona katika wanyama, ngamia, mbuzi, kondoo wa hawa Waarabu wanaoishi Maka, wachukueni, bebeni, wapokonyeni. Fab'atha rajulan min al-habashati yuqalu lahu al-Aswad ibn Maqsud ala khailin lahu, akamtuma huyu bwana kutoka Habasha katika jeshi lake Al-Aswad ibn Maqsud aende na jeshi la farasi hatta intahat ila Makkah, ile jeshi likafika mpaka Makkah. Fasaqa ilayhi amwala Quraish wa ghayrahum, kawachukulia mali za Makuraish na mali za wengineo katika Waarabu waliokuwa karibu na Makkah wakazibeba. فأصاب 200 بعير لعبد المطلب بن هاشم جد النبي صلى الله عليه وسلم. Katika zile mali walizozibeba kukawa kuna ngamia 200 wa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib ibn Hashim, wakawachukua wale ngamia. Wa huwa yawmaidhin kabiru Quraish wa sayyiduha, na wakati huo yeye ndio alikuwa mkubwa wa Makuraish, ndio bwana anayesikilizwa katika kabila la Makuraish. Fahammat Quraish wa Kinanatu wa Hudhail wa man kana bidhalika alharam biqitalihi, Makuraish wakasimama kabila la Kinana, Hudhail, tusimameni tumpige vita huyu bwana, kwa nini aje hapa atufanye hivi, atudhulumu, kisha avunje al-Kaaba. Thumma arafu annahum la taqata lahum bihi fataraku dhalika, waliposikia habari ile jeshi wakajua hapa hatuwewezi sisi, hata tukapigana vipi, jeshi lake kubwa, wana nguvu kuliko sisi, wana silaha kuliko sisi, bwana tuachane nao. Wakawaacha. Hapa sasa ba'atha Abrahatu Hunatata al-Himyari ila Makkah, kamtuma huyu bwana aende Makkah. وقال له سل عن سيد أهل هذا البلد وشريفه, kabla sijaingia Maka nenda kaulizie nani bwana mkubwa anayesikilizwa katika kabila la hawa watu pale Maka. Thumma qul lahu inna al-malika yaqulu laka inni lam ati liharbikum inma ji'tu lihadmi hadha albayt. Ukimuona mwambie mimi sikuja kwa ajili ya vita, bimaana hata wakitaka vita naweza nitawapiga vita nitawamaliza, lakini mimi sina haja ya hilo. Malengo yangu nimekuja kuivunja hiyo nyumba, yani al-Kaaba. Fa in lam ta'ridu lana dunahu biharbin fala hajata li fi dimaikum, ikiwa hamtanizuia mimi kwa hili ninalotaka kulifanya, basi mimi sina haja ya kumwaga damu yenu, nitavunja al-Kaaba niende zangu. Fa in huwa lam yurid harbi fa'tini bihi, huyo bwana utakayemuona huko ikiwa hataki kunipiga vita niletee, nataka kumuona, mwambie aje. Falamma dakhala Hunatatu Makkah wajtama'a bi'Abd al-Muttalib akhbarahu bima amarahu bihi Abraha. Hunatatu wakaenda kafika Makka akakutana na Abd al-Muttalib, akampa habari ya kile alichoamrishwa kumfikishia na Abraha. Faqala lahu Abd al-Muttalib wallahi ma nuridu harbahu wama lana bidhalika min taqa, wallahi sisi hatutaki kumpiga vita, hatuwezi, hatuna nguvu ya kuweza kusimama mbele ya jeshi lake, jeshi kubwa sana. Hadha baitullahi alharam, sisi tuwaambia kitu kimoja, hii ni nyumba ya nani? Ya Allah, tena ina heshima kubwa sana, nyumba ya Allah. Wa baitu khalilihi Ibrahim alayhi salam, na hii ni nyumba ya kipenzi chake Allah Ibrahim alayhi salam. Fa in yamna'hu minhu fahuwa baytuhu wa haramuhu, ikiwa Allah atamzuia asiweze kuifikia nyumba hii, basi ni nyumba yake yeye ataihifadhi, na ni sehemu tukufu ataihifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yukhalli bainahu wa bainahu fawallahi ma indana daf'un anhu, na ikiwa Allah atamwacha aivunje nyumba yake, basi sisi hatumzuii aivunje, ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ataihifadhi nyumba yake. Ikiwa atamwacha aivunje, basi ni yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala ametaka aivunje, sisi hatumzuii. Faqala Hunatatu fantaliq ma'i ilayhi, basi twende. Akwambia ikiwa wewe huna vita naye, ataka uende ukamuone. Fantalaqa ma'ahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akaenda naye kwenda kuonana nani? Na Abraha. Wa ma'ahu ba'd banihi, ikiwa na baadhi ya watoto wake wakaenda. Hatta ata al-askara fasala an dhi nafar. Abdul Muttalib tulitaja huko nyuma kuwa alikuwa ni mheshimiwa hata baina ya makabila mengine ya Waarabu na nchi mbalimbali za Waarabu. Sasa alikuwa ana maarifa, ajuana na Dhi Nafar ambaye ni mfalme wa Yaman, tumemtaja, nimemwambia nitamtaja huko mwisho, ambaye ni wa kwanza aliyempiga vita Abraha akashindwa. Akaambiwa huyu Dhi Nafar yuko katika hili jeshi ameshikwa, sasa nataka kumuona. Akaulizia, wakana lahu sadiqan, alikuwa rafiki yake ajuana na yeye. Hatta dakhala alayhi wa huwa fi mahbasihi, akaingia akiwa amefungwa yule bwana. Faqala lahu ya dha nafar hal indaka min ghana'in fima nazala bina, waweza kutufaa na chochote katika hili janga limetushukia wewe mfalme bwana. Faqala lahu dhu nafarin wama ghana'u rajulin asirin biyadi malikin yantadhiru an yaqtulahu ghuduwan aw ashiya, nitakusaidia nini hali ya kuwa nimefungwa, nimetekwa katika vita chini ya mfalme ambaye aweza kuniua wakati wote, asubuhi au jioni, sina nguvu zozote, siwezi kusaidia. Ma indi ghanaun fi shay'in mimma nazala bik, nataka nikwambie ukweli, siwezi kukusaidia na chochote, sina uwezo wote, nafungwa mwenyewe. Illa anna Unaisan saiq alfili sadiqun li, lakini kuna bwana mmoja tu Unais ambaye yuko katika jeshi la hawa mabwana, yeye ndiye anayewapeleka hawa ndovu, yeye ndiye anayeongoza wale ndovu. Huyo ni sahibi yangu, namjua. Wasaursilu ilayhi fausihi bika, pamoja na kuwa wenda kuonana na mfalme pale, nitatuma salamu ili amuelezee vizuri yule mfalme kuhusu wewe, akuheshimu, si aingie kwa yule mfalme aanze kudharauliwa, sababu hamjui yule mfalme. Qala wa u'dhimu alayhi haqqaka, nitaifanya haki yako iwe kubwa mbele yake, yani akuone ni mtu una sha'n na ni mtu wa kuheshimiwa, si mtu wa kawaida. Wa as'aluhu an yasta'dhina laka 'ala al-malik, kisha nitamwambia akuombee ruhusa uingie kwa mfalme ukiwa ni mtu mwenye kuheshimika. Zungumze kwa yule mfalme unachokitaka, tukallimuhu ma badalak wayashfa'u laka 'indahu bikhairin in qadira 'ala dhalika, kisha akuombee shafaa ya khairi ikiwa ataweza hilo. Faqala hasbi, tosheleze, mwambie huyo. فبعث ذو نفر إلى أنيس فقال له إن عبد المطلب سيد قريش. Akafikisha habari kwa yule bwana, huyu Abdul Muttalib ndiye bwana mheshimiwa wa Makuraish, wa sahibu iri Makka, ndiyo misafara yote ya biashara yeye ndiye anayesimamia ya watu wa Makka. Yut'imu an-nasa bis-sahli wal-wuhusha fi ru'usi al-jibal, huyu bwana kwa ukarimu wake alisha watu wengi mpaka ndege juu ya majabali wala katika karamu zake. Waqad asaba lahu al-maliku 200 ba'ir, na huyu mfalme Katika kile walichokichukua wamemchukulia ngamia wake 200. Fasta'dhin lahu alayhi wanfa'ahu 'indahu bima istata'ta, basi wewe muombe idhini huko ndani, kisha kwa kile unachoweza kumfaa nacho mfae nacho. Abdul Muttalib akachukuliwa na huyu bwana. Fafa'ala Unais wa adhina Abraha li Abdul Muttalib bidukhuli alayhi. Abraha akatoa ruhusa, mlete takumuona wa Abdul Muttalib. وكان عبد المطلب أوسم الناس وأجملهم وأعظمهم. Na Abdul Muttalib kwa sura yake alikuwa na sura nzuri sana, ukimuona na haiba, mtu wasimu, nyinyi mwasema handsome, sio? Alikuwa hivyo, na alikuwa mkubwa mrefu. Falamma raahu Abrahatu ajallahu wa a'zamahu, kwa kumuona tu Abraha akamheshimu sana, akajua huyu ni mtu adhimu, mtu mkubwa huyu. Wa akramahu an yujlisahu tahtahu, bali akamtukuza kiasi cha kuwa hakumweka akae chini, yeye awe juu. Wakariha an tarahu alhabashatu yajlisu ma'ahu ala sariri mulki, na huku akachukia wale wahabeshi waliokuwa na wao wamuone yuwakana yeye juu juu. Fanazala Abrahatu an saririhi, yule Abraha akashuka yeye kutoka katika kiti chake cha mfalme, yeye akashuka. Fajalasa ala bisati, kisha kuna busati pale chini, wakakaa chini. Waajlasahu ma'ahu alayhi ila jambihi, kisha akamweka Abdul Muttalib ubavuni mwake. Thumma qala liturjumanihi qul lahu hajatak, kisha yule mkalimani, sababu alikuwa hajui Kiarabu, akamwambia mwambie ataka nini kwangu nimfanyie. Faqala lahu dhalika at-turjuman au tarjuman, yule mwenye kufanya mkalimani yule akamwambia, faqala hajati an yarudda alayya al-maliku mi'atay ba'irin asabaha li, mimi ninachokitaka anregeshee mimi ngamia wangu 200 ambao amewachukua, ni mali yangu ile, anregeshee. Falamma qala lahu dhalika, alipomwambia maneno haya, qala Abrahatu litarjumanihi qul lahu, Abraha akamwambia yule mkalimani, mwambie qad kuntu au qad kunta a'jabtani hina ra'aytuka, mimi nilivyokuona ulinifurahisha, siliona mtu wa maana wewe, nikakuheshimu mpaka nikakaa chini. Thumma qad zahidtu fika hina kallamtani, lakini ulipozungumza nikakuona huna maana. Atukallimuni fi mi'atay ba'irin asabtuha laka watatruku baytan huwa dinuka wa dinu abaika, wewe nizungumzia mimi kuhusu ngamia 200 wako nimewachukua, hautaji nyumba ambayo ni nyumba yenu mnaoitukuza, yani al-Kaaba, na nyumba ya babu zako walikuwa wakiitukuza na ibada mnazozifanya pale, dini yako waiwacha, waniambia mimi kuhusu ngamia. Qad ji'tu liahdimahu la tukallimuni fi, mimi nimekuja kuivunja al-Kaaba, hata uigusi hugusi maneno yako utaji kabisa kuhusu al-Kaaba. Nsawa alikuwa uniambia nini? Basi hii nyumba yetu iwache, sisi tufanye ibada, ndio babu zetu walikuwa hapa, imejengwa na Ibrahim na Ismaili, ina heshima yake mbele ya Allah na nini. Nitaka ngamia 200, nipe mwenyewe ngamia wangu basi. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia, inni ana rabbul ibil, mimi ndiyo mwenye ngamia. Wa inna lilbaiti rabban sayamna'uhu, na ile nyumba uiona ile ina mwenyewe, ina mwenyewe atailinda. Mimi nitaka ngamia wangu tu, siwezi kukuzuia. Ndio maana mimi sikukutajia ile nyumba, so mi wangu ngamia, ile nyumba ina mwenyewe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Abrahatu ma kana liyamtani'a minni, qala anta wa dhak. So mwenye nyumba ile hawezi kunizuia mimi nisiweze kuivunja. Abdul Muttalib akamwambia nenda, nenda kaivunje ile pale.
Faamara Abrahatu an yuradda ibilu Abdul Muttalib ilayhi. Abraha akasema mpeni ngamia wake 200, mrejesheni. Falamma qabadaha qalladaha an-ni'ala wa ash'araha wa ja'alaha hadiyan. Alipompa Abdul Muttalib akaamrisha wale ngamia wote watiwe alama ya kuwa hawa ni wa kuchinjwa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Al-Kaaba. Walikuwa wakifanya ibada tangu wakati ule, pamoja na shirki walikuwa nayo, kama vile watu wachinja udhiya vile. Basi akajitolea hawa wote hawa wachinjwe sadaka na watoa lillah, wagawanywe kwa watu wa Makka. Wabathaha fil haram kay yusaba minha shay'un fayaghdabu rabbul haram. Kisha baada ya kuwatia alama si sadaka wale, akawaatilia wale ngamia waende zao, kila mmoja kivyake. Mwisho utachinjwa wa haram, sio? Sasa walikuwa wakiheshimu sana mnyama ambaye amewekwa alama kuwa atachinjwa kwa ajili ya Allah. Fahamu? Kwa mfano ngamia atachinjwa kwa ajili ya haji, walikuwa hawamgusi, sababu wajua hii ni sadaka na hii sasa ni mali ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukigusa hii mali yaweza kuwa ni sababu ya wewe kuangamizwa na Allah. Kwa Abdul Muttalib kusudi baada ya kuwatia alama wale wanyama kuwa atawachinja kwa ajili ya sadaka, akawaachilia pale Makka, kila mmoja atembee kivyake, ili afanye nini? Ili wale mabwana wawashike, wawaue ama wawachinje, Allah wakasirikie, awaadhibu kwa hilo. Thumma qama Abdul Muttalib yad'u Allah wa yastansiruhu. Kisha Abdul Muttalib akaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru katika hili tukio lililotokea. Wakati umesonga na bado sijafikia kumaliza, nitasimama hapa, kesho nitawamalizia pale tulipofikia insha Allah taala. Sababu ishapita nafikiri saa 8 kamili ndio nasimama. Sasa hivi bado dakika 2 sitoweza kumaliza. Kwa hivyo insha Allah wewe weka pause hapa tulipofika. Kesho insha Allah biidhnillah, au siku ya Jumaa, kesho ni Jumaa, siku ya Jumamosi insha Allah biidhnillah nitakuja kueleza kilichobakia katika hiki kisa na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza Abraha na jeshi lake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.